Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza hapa kutoa ushauri kwenda kwa Haji Manara. Hii ilikuwa ni interview ambayo aliweza kuifanya siku ya jana Mwijaku kwenye red carpet pale ambapo baada ya kufika pale Mlimani City ambapo jana Haji Manara alikuwa anafanya shughuli yake ya birthday party. Mwijaku pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walialikwa pale, au sio? Yeah, alikuwa ni miongoni mwa mastaa ambao walifika pale kumsapoti Haji Manara. Na Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana kwamba analifahamu fika hili bifu la Haji Manara pamoja na aliyekuwa mwanamke wake Rushaynah, kwa sababu kipindi huu ugomvi unatokea huko Dubai walikuwa wote. Alikuwepo Mwijaku, Baba Levo, Haji Manara mwenyewe na watu wengine. Kwa maana yake Mwijaku analifahamu fika hili bifu. So jana baada ya kufika pale akawa amefanyiwa interview, akawa ameulizwa kwamba bwana, unampa ushauri gani Haji Manara siku ya leo kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa? Na kitu ambacho alikisema Mwijaku ndo alikaona wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online uweze kukisikia. Mwijaku alisema hivi,
Birthday boy Haji Manara usiku huu wa leo.
Atulie, aache kiranga, aache kiranga cha kuoa, atulie sasa na mke.
Kiranga gani?
unaona bwana, anasema atulie na mke, aache kilanga cha kuoaoa hovyo.
Birthday boy Haji Manara usiku huu wa leo.
Atulie, aache kiranga, aache kiranga cha kuoa, atulie sasa na mke, atulie na Ruby.
Kiranga gani?
Ruby ametulia na anaenda kumzalia, atulie, aache kiranga. Mtaka mengi wanasema kuchagua chagua sana utachagua koroma. Umeona koroma alolichagua lile. Mwanamke aliolelewa anayejua heshima ya ndoa hawezi kujibizana na wanaume na watu mtandaoni. Mwanamke aliolelewa anakuwa na stara.
Moja kwa birthday.
Unaona bwana, kwa maana yake hicho ndicho kitu ambacho Mwijaku aliweza kuzungumza siku ya jana kwamba bwana, mwanamke aliyelelewa akaleleka vizuri hawezi kuwa ni mtu wa kujibizana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Hawezi kuwa ni mtu wa kupambana na watu kuwajibu kwenye makomenti manini kwenye mitandao ya kijamii. Na by the way, Rushaynah anapenda sana kujibizana na watu kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho Mwijaku anasema kwamba sio poa. Sio poa hata kidogo. Wacha nikusomea maoni mawili matatu kutoka hapa. Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo namshauri Manara aendelee kuchepuka asioe tena, maana hawezi kula mboga moja maharage kila siku, yanachosha bwana. Anasema kwamba namshauri Haji Manara aache kuoa aendelee kuchepuka asioe tena, au maana hawezi kula mboga moja maharage kila siku, yanachosha bwana. Yakaja akasema kwamba poor you, laugh out loudly, kwa sababu kwamba wewe ndo mawazo yako, sio kila mwanaume yupo hivyo, pumbavu wewe. Kwamba bwana, hayo ni mawazo yake yeye, sio kila mwanaume yuko hivyo. Mwingine akaja akisema wewe ndo mawazo yako yako hivyo, okay, kwa sababu kwamba one point, akanyosha mikono juu kwamba bwana, jamaa akazungumza point moja yenye mashiko kinyama, kwamba bwana Haji Manara anatakiwa akae atulie na mwanamke wake na sio kuoa hovyo. Sema siku zote mtaka vyote kwa pupa atambulia kukosa vyote ise. Kwa sababu kwamba Manara kuoa, Manara hakuoa bali alikuwa anadangiana na yule dada. Huyu akaja akasema kwamba haswa. Huyu akaja akasema kweli kabisa Mwijaku akae atulie. Huyu akaja akasema pia kwamba Rushaynah nakupenda sana we dada. Mwingine pia akaja akasema wewe jamaa, ipo siku utadinywa. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini watu wanadhani kuwa Rushaynah ndio ana makosa na Manara au Manara ndo akawaaminisha hivyo? Anasema sielewi, mawe yote wanamtupia yule dada wa watu maskini ka. Kwamba bwana, inakuwa vipi mpaka watu wanaamini kwamba Rushaynah ndo mtu mwenye makosa? Je, Manara akawaaminisha hivyo? Manara akawaambia hivyo au vipi? By the way, hawa ni marafiki zake Haji Manara, kwa hiyo manake hawezi kuwa upande wa mwanamke. Kwamba bwana mwanamke alikuwa ni sahihi, hapana. Kwa hiyo manake watasimama kwenye upande wa rafiki yao. Hiyo nadhani ndo pointi kubwa muhimu. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anaitaka namba za mganga wa Zuchu kutoka kwa Sumbawanga na kutaka maisha mazuri, basi Angalia Insta story yangu. Haya bwana, lakini pia si tu kwamba Haji Manara amewaaminisha hivyo, lakini pia kutokana na zile voice mbalimbali ambazo Haji Manara alikuwa anavujisha, manake watu wakisikiliza wanaamini okay, kumbe huyu mwanamke bwana ndo alikuwa na makosa. Kama hii voice hapa.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Kiswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, si timu Hamisa timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue na itapress kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishani unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwanza kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote. Lakini ukiendelea kujaribu kunichafua, nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.